Yes, hamasa na vifijo na nderemo zinaendelea hapa katika jiji la Mbeya, maeneo ya Uyole kuelekea katika sehemu ya Ruanda Nzovwe kwa ajili ya kuweza kwenda kukutana na mapoint ya Chadema, wafuasi wote wa Chadema jijini Mbeya. Lakini hapa tuko pia na moja ya wafuasi wa Chadema, anakuja kujitambulisha kwa majina yake na nini lengo hasa kutaka kuweza kuzungumza hapa.
Asante. Mimi naitwa Mwaikambo, ni mwanachama wa Chadema. Leo ni siku maalumu, ni siku ya historia, ni siku ya pekee, na kanda ya Nyasa tunaandika historia kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru mwaka 61. Kwa mara ya kwanza tunafanya maandamano ya amani, hiyo la kwanza. Lakini la pili, lengo kuu la maandamano, tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kupeleka mswada wa haraka bungeni utakaopelekea kupunguza mfumuko wa gharama za maisha kwa Watanzania. Hiyo ndio ajenda ya maandamano haya mnayoyaona kanda ya Nyasa. Tunawaomba wana Njombe, wana Iringa, wana Mbeya, wana Songwe na mkoa wa Rukwa, wote kwa pamoja tuungane kupaza sauti, tuitake serikali iweze kupeleka mswada wa dharura bungeni, bunge liondoe mfumuko wa gharama za maisha. Huo ndio ujumbe wetu siku ya leo kwenye maandamano.
Kwa kumalizia, ukijaribu kuweza kutazama wingi wa watu ambao uko katika hili eneo, utakupatia taswira gani? Kumbukwe msimu uliopita uchaguzi ni kama vile Chadema tunaweza tukasema hawakufua dafu kwa upande wa CCM, lakini kwa wingi unaoona wa maandamano na watu waliopo hapa, hii inaashiria nini kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2025?
Hapana, serikali ilibaka ule uchaguzi, wananchi hawakufanya maamuzi dhidi ya viongozi walioko madarakani mpaka sasa, kuanzia wenye viti wa serikali, madiwani, mpaka wabunge, mpaka rais. Wananchi hawakushiriki kufanya maamuzi, na ndio madhara ya kuwa na chama kimoja. Mfumuko wa bei ulioko sasa hivi, pangekuwa na upinzani pale, uwezo wa serikali kujua mapema ungekuwepo. Kwa hiyo haya ndio madhara ya serikali kutoka uchaguzi, kuto kuachia wananchi wafanye maamuzi.
Nakushukuru sana.